Okay, ni fresh sana. Baada ya kumaliza show na tunakuwa pamoja kwa moja tuko na Abraham is the Voice, tutamsikiliza je show jinsi gani ilivyokuwepo. Najua mtu wangu wa nguvu na subscribe vizuri zaidi katika YouTube yetu ambayo ilikuwa imetula mshindi design kama hii hapa Smart Chap TV imekaa vizuri zaidi. Abraham, ni aje mtu wangu wa nguvu?
Kama kawa niambie.
Ni fresh sana, naona show ilikuwa ya kubamba ya kutosha kinoma noma. Vipi kwa upande wako umeonaje show kwa wewe mwenyewe ambapo ulikuwa una perform?
Show ilikuwa show kweli, kwa sababu kama hivyo watu wamevyoona, watu walikuwa wengi, watu wameamka, wamepokea vizuri kazi nini, kwa hiyo show ilikuwa, yeah, show hafi.
Tunazungumziaje mwamko sasa hivi wa show nyumbani Zanzibar, kwa sababu kipindi cha nyuma shows zilikuwa ziko zime drop sana, yani zilikuwa ziko chini sana, lakini sasa hivi tunaona mwamko mkubwa. Je, kwa upande wako unazungumziaje kuhusiana na show jinsi mwamko ulivyokuwa mkubwa?
Ni kweli na inaonyesha kabisa kwamba mziki unakuwa, mziki unaenda kule ambako unataka. Japokuwa zamani ilikuwa kidogo kuna mwamko zaidi, lakini ulikuja kuvurugika pakati kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vimeingia, lakini sasa hivi kidogo watu wanaamka, wanajua kazi zinafanyika vizuri. Alhamdulillah tunapata riziki.
Baada ya kutoa ngoma yako hii ya mwisho, naona leo umeiperform vizuri vya kutosha ukiwa na madensa wako, iko vizuri zaidi. Je, tutegemee kuna ngoma nyingine mpya ambayo inakuja hivi karibuni?
Ngoma zipo nyingi kwa sababu mimi ndo kazi yangu kufanya muziki. Kwa hiyo kazi zipo kubwa kubwa zaidi, nimefanya na wasanii wakubwa Tanzania. Kwa hiyo watu wasubirie tu, inshallah Mungu atajalia.
Naona ulikuwa kuna madensa wako, labda densa wako anahitaji chochote cha kuzungumza labda.
Vipo vingi tu.
Wewe unaitwa nani kwa jina labda?
Naitwa Sasi Benefit.
Okay, sasa Benefit, labda unazungumziaje kuhusiana na moja kwa moja kuhusiana na mzunguko mzima wa mziki na show nzima kwa wewe jinsi ulivyoiona, na moja kwa moja ulikopo ni dancer pale, unaona kuna kitu gani kipi ambacho ulichokiongeza baada ya kuwa na msanii mkubwa Dogo Janja alivyokuwa amekuja kuperform na moja kwa moja nyewe mlivyo perform, kuna kitu gani ambacho ulichokigeni kwa upande wako
Ya kichofanya mimi alichofanya Dogo Janja ni vingi tu.
ulichokifanya wewe, kama kipi ambacho ulichokiona kikubwa kwa upande wako na pamoja na Abraham the Voice mlichokifanya kikubwa zaidi ambacho unasema da, leo nilichokifanya hiki moja kwa moja kwa upande wangu kimekaa vizuri zaidi?
Tumeperform show nzuri, tumefanya kitu kizuri afu tulichofanya na maana wengi wamefurahia. Hapo hajategemea kama kitu fanya kitu kama hichi.
Okay, tukizungumzia katika game, unajua sasa hivi tunaweza tukasema wasanii licha wana wasanii na pia tukizungumzia madances kwamba kuna kashfa moja ambayo mko nayo kuhusiana nyie kwamba mnakuwa mnatoka sana na watoto wa kike tu, sio kwamba yani kuendeleza maisha. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Hamna. Huo ndo kwa binafsi wa mtu, lakini ukijali kazi basi ni kazi. Ukijali mapenzi utafanya mapenzi tu.
Au sio? Basi imekaa vizuri sana kwa upande wangu, niko na huyu jamaa tumezungumza mazuri sana. Huyu ndio Abraham is the Voice. Labda unazungumza nini, labda una neno gani la kuzungumza kwa upande wako baada ya kufanya show kali sana na Dogo Janja kwa pamoja, na wewe mwenyewe unavyoona show yako kwa ujumla ulipokuwa umeifanya. Je, kuna jambo gani jipya ambalo tunaweza tukalipata kwako au una neno gani la kuzungumza kwa huyu hapa mtazamaji wa moja kwa moja kupitia kwenye Smart Chap TV? Wewe unazungumziaje?
Kikubwa ambacho labda nitaka niongelee, kazi ya muziki wa Zanzibar ni kazi kubwa sana, unajua.
Ndio.
Muziki wetu Zanzibar bado tunadharauliana, unajua. Tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na zaidi kushinda mtu fulani, lakini bado tunachukuliana kawaida.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Kwa hiyo tunataka tubadilike, tupendane sisi wenyewe kwanza, ndipo tutapendwa na watu wengine. Hivyo tu.
Kwa nini umezungumza kuna dharau kubwa sana? Ni nini ambacho kilichokuwa kimegeni labda umekiona kwa upande wako siku ya leo ambapo ulikuwa hapo umefanya kazi yako?
Ajo banjo, ajo banjo.
Ni vingi, kama mtu atakuwa anafuatilia kwa ukaribu zaidi atakuwa anaelewa, si lazima kwa niongelee, lakini dharau zipo, tunadharauliana sana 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 sana. Tunataka tubadilike ili tufike, unajua. Tunataka tu kwanza tupendane sisi wenyewe, tupeane kipaumbele sisi wenyewe. Baadaye ndio tunampa kipaumbele mtu ambaye anakuja labda au mtu mwingine. Lakini kwanza tupeane kipaumbele sisi wenyewe hivyo.
Okay, fresh namba nilikuwa na Abraham is the Voice design kama hapa ni Smart Popular Lila kama kawa kama dawa linazi mpunga tenesi. Tukutane tena siku nyingine tena kama hivi kwenye show kali design kama hapa, inakuwa ni vizuri zaidi. Endelea kusubscribe katika YouTube yako nzuri sana, channel yako inaitwa Smart Chap TV. Inakuwa ni vizuri zaidi. Tutasema chao, tukutane tena siku nyingine. RFI.